Wapendwa wa MsambelwaTalkShow, karibuni sana kwenye kipindi kingine. Tunafurahi sana kuwa nanyi, na leo niko na mgeni kwenye show hii ambaye atajitambulisha, mtajua ni nani na ni kitu gani ambacho anakifanya. Nafikiri wengi mmeona kazi zake nyingi na wengi mnaweza kuwa mnamfahamu, lakini leo nimeona niwaletee ili muweze kumfahamu zaidi na mjue zaidi kitu gani ambacho anakifanya. Kwa hiyo ndugu, karibu sana kwenye MsambelwaTalkShow.
Asante sana.
Nimefurahi sana kukuona sababu tulikuwa tukifuatilia kazi zako na kuziona jinsi ulikuwa ukifanya, na leo umekuja hapa Uingereza, Manchester. Sijui labda ujitambulishe kwanza jina lako, waambie wasikilizaji wa show hii unaitwa nani na kitu gani ambacho kimekuleta hapa kutoka Marekani kuja hapa.
Yeah. Naitwa Felis Mubibya, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye sasa hivi nafanya hapo nchini Marekani, niko Chicago, maeneo ya Chicago hapo. Na sasa hivi niko Uingereza kwa sababu niko kwenye tour ama ziara ya Europe ama European tour. Na nimeanzia Ireland, nilikuwa hapo Dublin, nimetoka nikaingia Norway, Oslo, baadaye nimeingia Ukraine. Ukraine nimefanya Kharkiv na Kiev. Nimetoka ndo sasa hivi ni nchi ya nne, na nikitoka hapa nitakuwa naelekea Ufaransa, Czech Republic, nitakuwa Prague, nitaingia Ujerumani kisha ndo nirudi nyumbani.
Naona tour ni kubwa sana. Hivi unaimba nyimbo za aina gani ambao labda kuna watu ndio mara ya kwanza kukuona wafahamu unaimba nyimbo gani zaidi?
Naimba hasa nyimbo za Injili, yeah, lakini pia naleta positive message ama ujumbe wa kijamii, kwa sababu kuna wakati mwingine watu ambao hawajamjua Yesu wanaweza ukampatia nyimbo ukaanza kuimba neema sijui nini, asikuelewe sana. Lakini unapoongea habari ya upendo, penda jirani yako, kila mtu anajua hiyo ni nini. Hata hujasema ni nini, lakini unaposema penda jirani yako kama unajipenda, samehe jirani yako na usiweke kinyongo, mtu yeyote anaelewa. Kwa kuna wakati naenda sawa na watu wanavyoelewa. Mazingira ambayo naimbia watu wa kanisani, tunaimba gospel music 100%. Wakati mwingine hata mahali ambapo watu hawajajua Yesu, kuna hizo ujumbe za kumvuta mtu kwa Yesu. Lakini kuna wakati watu wanakuja wanataka wasikilize ujumbe. Nina nyimbo inaitwa Neria kwa mfano. Inasema penda akupendaye, lakini uombee pia jirani yako. Siwezi nikaweka moja kwa moja kwenye gospel, lakini iko positive. Naweza nikaimba kanisani, naweza nikaimba pia hata msikitini, na mtu akaelewa kwamba natakiwa nipende anipendaye na niombee pia adui yangu. Very simple. Kwa hiyo naimba nyimbo za namna hiyo.
Kuwa tayari kusarenda, kumezwa na maji ni halali yao kule ng'ambo.
Asante sana. Hapa Manchester pia tuna waimbaji wengi ambao wanaimba nyimbo za gospel, ni upcoming artist. Sijui labda kwa hatua hii una mpango wa kufanya wimbo na mmoja wao au kuna mipango gani au una kitu gani ambacho unaweza ukazungumza?
Yeah, kwa Tanzania na East Africa nimeanzia huko, na lengo hasa ni kuinua generation ya waimbaji chipukizi au wanaoabudu kwa uhalisi, kuabudu kwa haki, kwa kweli. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, Mungu anatafuta waabudu wanaomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, wanaomwabudu ni lazima waabudu katika roho na kweli. Nafikiri ni Yohana 4, 23, 24 hapo, ambayo ukifuatilia vizuri, Mungu haiko anatafuta ma entertainers. Mungu hatafuti waburudishaji. Waburudishaji ni wengi, lakini wanaoabudu ni wachache. Na sasa sisi tumesimama, Mungu ametupatia hiyo wito wa kusaidia watu watakaosimama na kuabudu katika roho na kweli. Nimeanzia Tanzania, lakini pia hapa nafikiri ndio mpango huo huo. Sasa hivi kwa Dublin hapo tumefanya nyimbo ya collaboration ama featuring na mwimbaji ambaye yuko hapo, Timotheo Mlonda. Wimbo inaitwa Motema ambao ni wa Lingala, lakini tunachanganya pia lugha kidogo ya kiasili. Hapa pia kuna watu ambao nafikiri tutachukua hapa Manchester, ambao soon tutaanza kualika kwenye vipindi vyetu vya Sub, The Sound of African Beauty, kwa ajili ya kupromote tu hiyo, kutangaza ubora na uzuri wa Afrika kwa wajirani wetu ambao walikuwa wanafikiria kwamba Afrika ni nchi moja likubwa. Tuanze kuonyesha tuna cultures tofauti, tuna vivutio tofauti na vitu vingi ambavyo ni tofauti. Kwa hiyo tuna mpango huo.
Sijui kwenye tour yako kuna concert ambazo umeziandaa, labda waambie wasikilizaji ziko wapi na zitafanyika namna gani, labda kuna kiingilio au ni bure?
Okay, kwenye tour, okay, ambazo zimepita nilikuwa na events, kulikuwa kuna concerts, kulikuwa kuna festivals ambazo zilikuwa zinaandaliwa na watu wengi, kuna ambazo ni za mimi binafsi, kuna events za makanisani, lakini kwa hapa nitakuwa na concert London Jumamosi hii. Jumamosi hii tarehe Jumamosi itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi huu wa sita. Nitakuwa nafanya hapo London, Brigadier. Address iko kwenye social media yangu Felis Mubibya, kwenye Instagram Felis_M. Kwa hiyo kwa wanaofuatilia unaweza ukaona kuna details. Tamasha ya London itakuwa bure. Lengo haswa ni kufikisha huu ujumbe kwa wale ambao wanatakiwa kufikiwa na good news, habari njema ya Kristo. Nimefanya hii tour hasa kwa ajili ya kupanua mipaka. Sitafuti faida yoyote, nataka kwanza watu wajue Kristo. Kama punda ambaye alimbeba Yesu kipindi hicho, alipita juu ya vitenge, sio kwa sababu walikuwa wanamtandikia vitenge yeye. Hapana, vitenge vilitandikiwa kwa ajili ya Yesu, lakini punda alifaidi kwa sababu yeye ndo alikuwa anabeba Yesu. Kwa hiyo na mimi napita kwa hii kwa sababu tu ninachokibeba. Kwa hiyo sitaki kufanya aseme ionekane a big deal, lakini nataka kwanza tukutane, tuongee, tujadiliane, ionekane kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika hapa.
Nitamwimbia Mungu kwa furaha.
Asante sana, kushukuru sana tu ambao umefanya na pia umechukua decision kubwa sana, sababu najua watu wengi wanapenda nyimbo zako, wanafuatilia nyimbo zako na wanapenda unavyoimba. Hata mimi mwenyewe huwa ni mtazamaji na msikilizaji mzuri wa nyimbo zako, napenda kazi yako, na pia tunapenda sababu mnaendelea kusapoti watu wengine ambao wana vipaji, wanaendelea, yani jambo kama hilo. Sijui nini utawaambia labda wale ma artist ambao ndo wameanza kwenye hii kazi, labda wengine wanahitaji support, wengine hawajui wafanye nini, labda waanze na wafikie pale ambako wewe labda umepafikia, utawaambia nini hao?
Okay, kitu ambacho naweza nikakisema kwa kirahisi, kwanza moja, penda mziki unaofanya. Uanze kufanya mziki kwa sababu unaupenda na sio kwa sababu ya faida. Ukiingia kwenye mziki kwa ajili ya faida, imekula kwako. Mziki hauna faida kiukweli. Mziki unapoingia kwa ajili ya faida fulani, utaumia. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uupende. Ukishapenda huu mziki, utafanya kwa moyo. Na Biblia inasema tafuteni kwa bidii kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Sasa unapoingia kwenye mziki kwa ajili ya upendo, unapenda Mungu unamtumikia na unapenda mziki unaofanya, Mungu ataleta baraka. Kwa hiyo penda kwanza mziki unaofanya. Ukiingia kwa ajili ya faida, hautaiona. Kitu cha pili, usiingie kwa ajili ya kutaka kuridhisha watu na kuwafurahisha watu. Sikiliza Roho Mtakatifu, kaa kwenye maombi. Kwa sababu ni kama tuseme mtu ambaye anacheza filamu lakini afanye mazoezi. Kama u exercise hiyo acting yako, utakuwa uko kwenye movie lakini utakuwa wanasema kwa Kiingereza you will suck. Utakuwa wale ambao hawaingiaki kwenye main character. Kama hauna mazoezi, utakuwa unaishia kwenye average, lakini hautaonyesha full potential. Lakini unapofanya mazoezi na kuprepare vizuri, utasikiliza Roho Mtakatifu anataka uimbe nini kwa kipindi hicho. Hiyo ndio inakuwa inafanya impact. Lakini ukianza kufanya tu sema hii ndio ujumbe watu wanapendaka, utaishia kuimbisha kitu ambacho watu wanakuwa wanacheza kisha kesho wanasahau. Lakini hatuiko hapa kwa ajili tu ya kufurahisha watu wanacheza kisha wanasahau. Nataka kuacha legacy ili hata kama mtoto wangu akija kuzaliwa ajua kwamba baba ali contribute kwa ajili ya kitu fulani. Baba alisimamia kitu fulani, ya kwamba gospel ama habari njema ya Kristo aliipeleka somewhere. Lakini ikiwa tu ni nyimbo sasa mtu alicheza akafurahi. Kuna nyimbo hata za walevi zinakuwa zinachezesha watu. Kwa hiyo ukiona watu wanashangilia usifikiri kwamba watu wote wanabarikiwa wamefurahi. There is more than that. Weka kitu ambacho kitabaki kwenye maisha ya mtu, aseme wakati hiyo nyimbo ilikuwa inaimbwa niliguswa, nilipokea uponyaji, nilisikia maisha yangu inabadilika. Napokea simu mpaka sasa kutoka sehemu tofauti. Watu wanakuuliza maswali ambayo ni ya kifamilia, haifanani tena hata ya uimbaji. Namuuliza mimi sikufahamu hasa, nilikuwa na YouTube, nilikuwa na Facebook, nyimbo yako ilifanya nikaamini kwamba unaweza ukanisaidia kwa ajili ya tatizo fulani. That's what I want. Hiyo ndio kitu ambacho nakitafuta. Kwa hiyo wakiweza kufanya hivyo italeta impact kwenye uimbaji.
Yeah.
Kwa mwisho, najua kwamba kila kazi inakuwa na challenges zake na kuna watu wengine ambao hawako tayari kusupport kazi za watu wengine. Labda ni challenges gani ambazo wewe umeshakutana nazo na unapambana nazo namna gani, na wale watu ambao labda nia yao sio ya kusapoti kazi za watu ziweze kwenda mbele, labda utawaambia nini na challenges ambazo umeshawahi kupitia katika hii huduma, sababu najua lazima ziwepo nyingi tu.
Yeah. Changamoto ni nyingi sana kwenye uimbaji. Kwenye namna yoyote kuna hiyo watu wasiosapotiana na vitu kama hivyo. Lakini mimi najua kwamba Biblia inasema wawili ama watatu wanapokutanika kwa nia moja ama kwa jina la Yesu, yuko kati yao. Sasa unapojifanya unajitenga, Biblia inasema tena ajitengae na wenzake utafuta mapenzi yake mwenyewe. So kuna nguvu katika umoja. Inapendeza kama mafuta yanayotoka kwenye ndevu za Haruni. Tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja. Hiyo ndio ukweli. Challenge zipo. Lakini kitu cha kwanza tutafute pia kuwa na support ya Jehova Mungu peke yake. Mungu anapokusupport, watu watakuja karibu. Kwa hiyo unapoanza kutafuta pia support ya watu, sometimes inakuwa ina distract, inakutoa kwenye lengo. Lakini Mungu anapokuwa supporter wako wa kwanza, atawaleta watu. Anasema ukinitumikia nitakuheshimu, na ninapokuheshimu nitaleta watu, ataleta watu kwake. Kwa hiyo mimi natafuta kwanza hiyo support ya Mungu na hiyo kusaidia watu wengine. Wanapoona wengine wajifunze. Lakini kwa kawaida kabisa tunatakiwa kusimama kwa pamoja.
Asante sana, ni kushukuru sana kwa taimu yako kukubali kuwa kwenye MsambelwaTalkShow, na pia nizidi kukaribisha sana Uingereza, hasa Manchester. Na sijui una neno gani la mwisho la kuambia wapendwa wa nyimbo zako, wasikilizaji wako na wale watazamaji wa nyimbo zako.
Yeah, kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba asanteni sana kwa kuendelea kunisupport kwa muda wote, kuangalia nyimbo kwenye YouTube, kusubscribe kwenye channel, kuendelea kulike kwenye Facebook na vitu kama hivyo. Najua kwamba nisingekuwa mahali nilipo fika isingekuwa hiyo connection, hiyo urafiki ambao watu wanaendelea kutengeneza over the years. Kwa hiyo nashukuru sana. Pia ambao wako bado Ufaransa, Ujerumani na Czech Republic bado nakuja. Sababu nikitoka hapa nitakuwa Paris, nikitoka Paris nitakuwa Nantes, Nantes kisha nitaingia Czech Republic, Prague, kisha nikitoka nitaingia Frankfurt, kisha ndio nirudi. Kwa hiyo endeleeni kusubiri, Mungu yuko anaendelea kufungua njia na vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo asanteni sana, muendelee kujoin, muendelee kulike na msiache kusikiliza nyimbo na kushare na watu wengine. Niko kwenye Facebook kama Felis Mubibya, niko kwenye na page ya music ambayo ni Felis Fans page, niko na Instagram ambayo ni Felis_M, niko na
Instagram.
Instagram Felis_M, niko pia kwenye Twitter kama Felis M na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kulike, endelea kusikiliza, tuma pia hata message ukiwa na swali niulize. Napenda sana kuchat na watu, sitaki kuwa yeye asema oh fans, anapenda tuwe marafiki. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kumtukuza huyu Mungu na sifa ziendelee kumrudilia yeye pekee, kwa sababu ndio boss, ndio anatufanyisha tunafanya hivi yote. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana. Thank you.
Okay.
Ah, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show, Msambelwa Show.